MOJTABA Khamenei ametajwa kuwa kiongozi mkuu mpya wa Iran, akirithi nafasi hiyo iliyokuwa ikishikiliwa na baba yake Ali Khamenei. Kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, uamuzi huo umefikiwa na chombo chenye mamlaka ya kumteua kiongozi mkuu nchini humo, Assembly of Experts. MOJTABA Khamenei, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akitajwa kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za ndani za Iran, anatarajiwa kuendeleza sera na msimamo wa utawala wa kidini uliowekwa tangu baada ya Iranian Revolution. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa za Mashariki ya Kati wanasema uteuzi huo unaweza kuibua mijadala mikali ndani na nje ya nchi kuhusu mwelekeo wa uongozi wa baadaye wa Iran. MOJTABA Khamenei ana umri wa miaka 56, ni mwanazuoni wa Kiislamu ambaye amefundisha theolojia katika seminari ya Qom nchini Iran. Ameonekana mara chache sana hadharani na hajatoa hotuba nyingi au kauli za wazi kwa umma. Anachukuliwa kuwa mwanasiasa mkali, headliner, na ana uhusiano wa karibu na Islamic Revolution Guard Corps, na amechaguliwa kuwa kiongozi mkuu mpya wa Iran akirithi baba yake Ali Khamenei. Lakini wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump amesema hajafurahishwa na taarifa kwamba MOJTABA Khamenei amepewa nafasi ya kuwa kiongozi mkuu mpya wa Iran baada ya kifo cha Ayatollah Ali Khamenei. Trump ameeleza kuwa yeye anataka kuwa na sehemu katika kuchagua kiongozi huyo na kumtaja MOJTABA kama mtu asiyekubalika na kusema atahitaji idhini ya Marekani ili kuendelea kuwa kiongozi bila matatizo. Trump pia amesema kuwa kiongozi huyo hataishi muda mrefu bila idhini ya Marekani. Hii kauli imekuja katikati ya mvutano mkubwa wa kisiasa na kijeshi kati ya Marekani, Israel na Iran, ambayo Iran tayari imechagua MOJTABA Khamenei kuwa kiongozi mkuu wake mpya. Haya, nini mtazamo wako na nini maoni yako? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.